Kwanza ni ushirikiano. Ushirikiano kwenye kazi ni kitu kizuri na ndio kimetusaidia mpaka tunafanikiwa kuweza kukusanya na kukabidhi korosho sokoni zikiwa katika ubora ule ule unaokubalika. Kama ulivyosikia kwamba hakuna korosho zilizorudi kwa ajili ya ubora. Lakini hii imekuja kutokana na kufuata maelekezo ya serikali na kuyasimamia vizuri. Lakini pia tumefanikiwa kuwalipa wote kwa ushirikiano baina ya watendaji wa chini, kwa sababu changamoto nyingi zinaanzia kwa makarani. Kwa makarani wetu mwaka huu wamekuwa waaminifu kwa hali ya juu, wameleta taarifa ambazo wakulima wamezitoa, wakatupatia kama nafasi ya juu viongozi kuzifuatilia. Kwa hiyo taarifa tulizozipokea kwao na sisi tumezifanyia kazi kama tulivyozipokea, ndio maana tumefanikiwa kuwalipa wakulima wote. Changamoto zinakuwepo ndogo ndogo za rejection kwa maana ya malipo yanayokwama, lakini hata hayo tumeshirikiana vizuri na wakulima kwa kurekebisha taarifa zao za kibenki na sisi tumewalipa. Lakini pia tuna mkakati kama ulivyosikia kwamba target yetu kwa miaka mitatu ijayo, zile changamoto za 2016 kuto kulipa madeni ya wakulima, kama chama inaelekea kwenda kulipa madeni hayo kwa muda wa miaka mitatu mfululizo. Lakini pia uhakika wa wanachama huko nyuma ulikuwa sio mzuri. Kwa hiyo nako tunaelekea kuboresha daftari la kudumu la wanachama, na kama wenyewe walivyoulizia kwenye mkutano kwamba wako tayari wakate hisa, wachangie hisa kwa kukatwa malipo kupitia malipo yao ya korosho, wakatwe moja kwa moja. Hiyo pia itaturahisishia sisi kukusanya hizo hisa na kuweza kutoa vitambulisho vya kudumu kwa wale watakaokuwa wamelipa hisa na kuliboresha daftari letu la wanachama. Lakini pia kama chama tuna changamoto, tuna matawi 6 yenye magala. Tawi moja halina gala, tawi la Magumuchila. Na katika mkakati wetu na bajeti yetu ya mwaka huu tumeweka kiasi cha shilingi milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa gala Magumuchila ili tuanze tukusanye kupitia gala hilo na sio kukodi kama ilivyokuwa awali. Lakini pia kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa tuko tayari, tunajipanga kwa mwakani kutoa miche takriban 6,000 ya mikorosho. Hii ni kuongeza uzalishaji kwenye eneo letu. Lakini pia tupo tayari na tunajipanga kwa namna ya kutoa elimu kwa wakulima wetu, na kama walivyosisitiza na wenyewe kuomba tuwapatie elimu, tutawapatia elimu ya uzalishaji hasa kwenye korosho na mazao mchanganyiko kama choroko na mbaazi, wapate elimu sahihi ya viuatilifu na namna ya kuvitumia. Hiyo itatusaidia sisi kuongeza uzalishaji kwenye lengo lile la kufikia tani 700 kama tulivyokadiria. Awali hapo msimu uliopita kama ulivyoona tumekusanya tani 613 na kilo 912. Mwaka jana tulikadiria hivyo, tumefanikiwa kwa 73%. Tunaamini tukiongeza nguvu kama hivi tunazozielekeza, basi tani 700 tutazifikia.
Kwa msimu uliopita, yani kiuhalali, kiuhalisia nilivyouona umekwenda vizuri. Kwa sababu wakulima wameuza kwa wakati na wamelipa kwa wakati. Hicho ni kitu kimoja ambacho mimi nimekiona kimekwenda vizuri. Labda tuende kwenye maboresho. Mimi naomba labda mfumo ungekuwa ni endelevu, kwa sababu sisi wakulima ni watu wa chini, tunategemea zao tupate hela kwa wakati itusaidie watoto kwenda shule, za chakula, tunategemea humo.
Sababu misimu yote changamoto ya madeni ilikuwa kubwa kwa wakulima, ila kwa uendeshaji wa mwaka huu tunashukuru wakulima wote wamepata riziki yao na malengo yao ambayo wameyapanga kupitia na chama chetu, naomba yatimie, wayatekeleze yatimie, wasiishie kwenye maandishi tu. Ndio maoni yangu ni hayo.
Vipi kwenye suala la upatikanaji wa pembejeo kwa wakulima?
Hilo nalo ni changamoto kama ulivyosikia katika wajumbe wenzangu walivyopita. Kwa kweli zikija pembejeo nao hata kwenye ugawaji ule au ujumbe wetu inakuwa ni changamoto kweli, na hazitoshelezi kwa wakulima, na ndio chanzo cha kushuka mavuno hamna, sababu changamoto ni pembejeo.
Unatoa ushauri gani kuelekea kwenye msimu ujao wa 2023?
Ushauri ni serikali tufikirie waongeze pembejeo kwa wakulima, alafu walete kwa wakati. Sasa utakuta pembejeo inaletwa mwezi wa 7, wa 8, wa 9, maua wakati tayari yamesha expire, yani yameshaingia ukungu. Mkulima kama mkulima inabidi pembejeo inakuta mwezi wa 5, mwezi wa 6.
Huwa anapuliza vizuri na mazao yanapatikana.
Kwa kipindi kifupi nimeona kwamba kuna amani kidogo. Kwa hiyo ningewaomba kwamba amani ambayo tumeanza nayo basi tuendelee ili tuweze kukijenga chama chetu. Katika hali ya kawaida, sio wanachama au wakulima ambao wanahudumiwa na chama hiki wana matumaini makubwa kwamba mkombozi wao wa maisha yao ni chama cha msingi. Kwa hiyo chama cha msingi kikitulia, maanake na uwezo wa kusaidia wanachama alikadhalika na wakulima ambao wako ndani ya eneo la chama hiki. Lakini pia nitumie nafasi hii kuipongeza hii bodi kwa msimu wa mwaka huu. Maanake mpaka nafikia leo kama wapo wakulima wanadai, nadhani sio wengi. Na mimi sijapata hoja ya kunijia mkulima yoyote ile kwamba mimi pesa yangu sijalipwa. Kwa hiyo hiki kinaleta matumaini kwamba pengine huko mbele mambo yanaweza kuwa mazuri zaidi.